Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Nyota raia wa Brazil Neymar amerudi kwenye hali yake ya kawaida baada ya kuugulia maumivu yakuondolewa Kombe la Dunia. Nyota huyo ameweka bayana jinsi ambavyo fainali za Kombe la Dunia zilivyoacha simanzi moyoni mwake baada ya kuondolewa kwenye fainali za Kombe la Dunia zilizofanyika kuanzia Juni 14 na kuhitimishwa Julai 15 huko nchini Urusi. Neymar anasema hawezi kuacha kucheza mpira, lakini alikuwa hapendi kuona mpira ukichezwa baada ya timu yake kutolewa. Kwa muda kidogo anasema alijiweka mbali na kila kitu kinachohusiana na soka na kwake kilikuwa kipindi cha maombolezo na huzuni, japokuwa ilikuwa ni siri yake. Lakini kwa sasa anasema machungu yameondoka, yupo na mtoto wake, familia yake, na wala hawapendi kumwona akiwa kwenye huzuni.
Não, não parar, né? Mas eu não queria ver bola na minha frente, não queria ver futebol, né?
Hapana, sio kuacha, ila sikutaka tu kuona mpira tena au kutazama mechi yoyote ikichezwa.
Porque queria me desligar um pouco de tudo, né?
Nilitaka tu kutojihusisha na kila kitu.
Eu tive um momento de luto, de tristeza, tá, né?
Nilikuwa katika nyakati za maombolezo, uchungu, huzuni. Nilitaka kuwa mwenyewe, lakini huzuni na uchungu vinapita.
E deu só. A tristeza não pode durar para sempre, né?
Niko na mtoto wangu, familia yangu, rafiki zangu, na hawataki kabisa kuniona nikifadhaika.
Porque tenho meu filho, tenho minha família, né?
Nina sababu nyingi za kuwa na furaha kuliko huzuni.
Tenho os meus amigos que eles não gostam de me ver triste. E eu tenho muito mais motivo pra ser feliz que triste.
Nyota huyo alikuwa anatuhumiwa kujitupa ovyo pindi anapochezewa faulo kwenye fainali za Kombe la Dunia nchini Urusi. Anasema kwamba alitakiwa kujilinda zaidi kwani hakwenda kwenye mashindano hayo ili kuumizwa. Anasisitiza hakuna aliyemwacha apite salama, ilikuwa lazima wamshike au kumchezea faulo. Hiyo ni kwa sababu alijua kwamba wasipocheza rafu lazima wafunge. Anasema sasa amerudi katika ubora wake zaidi.
Eu não fui pra Copa do Mundo pra ficar sofrendo falta, né?
Sikwenda katika mashindano ya Kombe la Dunia kwa ajili ya kuumizwa. Hiyo haikuwa sababu ya mimi kwenda.
Não fui pra isso. Fui pra ganhar.
Nilienda kushindana na wapinzani wenzangu, lakini hawakutaka kuniacha na amani.
E meus adversários, obviamente, que não iam me deixar tranquilo, não iam deixar passar sem me tocar, sem fazer falta, né?
Walikuwa hawawezi niruhusu kupita bila ya wao kunigusa na bila ya wao kusababisha madhambi, sababu walijua kama sio kufanya madhambi basi ningefika kwenye goli
Porque eles sabem que se não fizer falta, eu ia parar dentro do gol.